Ngoja nikupe stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabinti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh.
Sisi ndo kijiji chote tunatamba, mapoli, wanyama, sisi ndo kila kitu. Unisikiliza, niko mbioni, natangaza harusi, napiga mbiu zangu, naenda kwa mama Japo, naenda kuweka mambo yangu, naendelea. Dumelo anamuoa Mariedo kama kawaida,
Hivi una akili timamu wewe?
timilifu
Au pombe ndio zinakuchanganya?
stare yangu hiyo sasa.
Dumelo sawa, ana mali, ana nyumba mzuri, ana fedha, lakini sio wa kumuoa yule msichana.
Sadakta vizuri sana.
Umeona? Kwanza sifa zake hapa kijijini sio nzuri.
Tulia tulia, nikutwange na kupepeta.
Umtwange nani?
Yule mtoto mwenyewe kashobo kashobo zake, mimi namwangalia, oh, Dumelo niowe, kaambia mtoto mwenyewe.
Acha unafiki. Hizo pombe ndio zinakuchanganya wewe. Acha unafiki. Yule msichana kwa sifa zake hawezi kumwambia yule. Sifa ya Dumelo nani asiyejua hapa mtaani? Sifa yake nani asiyejua? Alafu mtapata aibu siku ya siku, muone kwanza.
Anabadala aibu tunapata wapi?
Mtapata nyinyi wambea.
Tukipata aibu tunaitupa.
Mtajijua wenyewe mnavyoshoboka huko, wakati mtu mwenyewe yule sifa zake tu haziendani na yule msichana.
Mgonjwa wewe, mgonjwa kabisa, wewe mgonjwa.
Pombe zinakuchanganya nyie. Hebu nipisheni huko.
Na uambie wagonjwa wenzio tunachukua jiko kama kawaida.
Mtaishia hivyo hivyo. Waone kwanza.
Aisha hivyo hivyo, miguu kama kupiga penati mwewe, watu wanadonga.
Ni kitu gani kibaya nilichomfanyia Morgan mpaka akaamua kunilipa malipo ya kiasi hicho? Hata kama kuna ubaya nilimfanyia, ilipaswa tu aniambie, lakini sio kuiteketeza familia yangu, mama yangu, mdogo wangu, wote wameteketea katika ule moto.
Hapana Mariedo, Morgan hajafanya kitendo kama hicho. Hivi unakumbuka kama Morgan kakupigania? Kakupigania mpaka umeweza kupona macho. Kahangaika kwa ajili yako Mariedo. Alafu leo useme kwamba Morgan ndio muuaji? Hapana, sikubali.
Mimi naamini Morgan ni muuaji, tena ninaamini kwa asilimia zote. Siku aliyonilazimisha nilale kwake na ndio siku ambayo familia yangu iliteketea kwa moto. Hata hivyo, Makete alikuwa anajua siri nzima kuhusu ile tukio lililotokea, maana yeye ndio aliyoshuhudia. Lakini naye kaamua kumuua tena kwa mikono yake. Alafu nasemaje yeye hajahusika?
Hapana Mariedo, najua inakuuma sana, hata mimi naumia, lakini naamini Morgan hajafanya hicho kitendo.
Morgan anahusika. Morgan ndo muuaji wa familia yangu. Siwezi kumsamehe Morgan mimi. Wala sitaki nikamsamehe katika maisha yangu yote. Atalipa kwa alichonifanyia.
Pole Mariedo, najua inakuuma kiasi gani, lakini hebu tufanye uchunguzi kwanza, tujue nani kafanya hili tukio. Lakini kwa Morgan hapana, hajafanya.
Kama uchunguzi nishafanya wa kutosha tu, wala siwezi kubadilisha msimamo wangu hata iwaje. Morgan ni muuaji. Morgan ni mtu mbaya, na wala hawezi kubadilika, na wala hawezi kuwa mtu mzuri kwangu hata siku moja.
Wewe bi harusi usizurure zurure, unachukua na chunusi. Shauri yako, niko napambana. Sheba kama kawaida.
Naomba uniambie hiyo mimba ya nani? Unajua ina maana ulibakwa, wewe una akili timamu wewe. Naomba uniambie, unajua mimi nimehangaika vipi na wewe? Unaniletea ujinga hapa wewe. Eh? Nakwambiaje, niambie. Niambie ujauzito wa nani? Unaona ulivyokuwa mjinga wewe? Unanidharau mimi? Nakuuliza unatoka nje, unamaanisha nini? Eh? Haya, niambie ujauzito wa nani? Unafikiri nilikuwa sipendi mimi kuishi maisha mazuri na kusomesha wewe? Leo unaniambia eti aisa, niambie, wewe ujauzito ni wa nani?
Mama, sijui.
Hujui ina maana ulibakwa wewe? Ulibakwa? Una akili timamu wewe?
Mama.
Eh? Naomba uniambie mtoto, nitakuumiza. Unanijua sana, nitakuumiza mtoto.
Mama.
Naomba niambie.
Mama, ukinipaka chakula nikosea mama.
Yaani sitaki kuona hata machozi yako. Sitaki kuona machozi yako. Naomba na wewe uniambie ujauzito wa nani?
Mama, sijui mimi.
Hujui vipi ulibakwa? Ulibakwa? Eh?
Hapana.
Hivi unafikiri mimi sipendi kukaa vizuri? Sitaki mimi kulala nyumba nzuri na kusomesha wewe. Leo unaniletea ujauzito. Naomba uniambie ujauzito wa nani?
Mama, mama, mama.
Aise, nitakuumiza, nitakunyoka. Unajua maisha ninayoishi. Naomba uniambie ujauzito ni wa nani, usiniingilie mimi. Eh?
Mama, naomba nisamehe mamangu.
Niambie. Naomba niambie. Unajua jinsi unavyozidi kunichelewesha, unazidi kunipandisha hasira. Naomba uniambie ujauzito ni wa nani?
Mama, nasema ukweli, mama, usinipige.
Haya, niambie basi. Niambie sasa.
Mama, mama, mwalimu Kelo.
Mwalimu Okelo. Mwalimu Okelo. Aise wewe mtoto wewe. Sasa kwa vile nishajua ni mimba ya Mwalimu Okelo. Mtadili naye Mwalimu Okelo. Amecheza vyeupe, hivi vyekundu vitamchafua nguo.
Kwani umemtuma kibaraka wako Zuberi aende kutangaza ndoa?
Kwani sio mama kufanya hivyo bila kunishirikisha mimi mwenyewe?
Mariedo, mimi nimekuona leo umepaniki, uso umekusaujika, kumbe neno lenyewe ndio hilo tu. Kuwa na amani. Hivi naweza kukwambia pole sana, lakini nimeshindwa kustahimili kwa sababu hili jambo liko wazi. Mimi nataka uingie humu ndani, uwe mama mwenye nyumba. Vile vile unaniangalia mimi jinsi nilivyokuwa mpweke. Ona. Na wewe ukija kuangalia wewe mpweke, una wazazi. Kwa nini zili jambo nisilifanye haraka?
Haijalishi. Itakiwa ukae kwanza ujadiliane na mimi na sio kufanya maamuzi wewe kama wewe. Alafu isitoshe kumbuka mimi sikukujibu kuwa tayari niko tayari kuwa na wewe. Kiukweli mimi sijapenda. Wala sijafurahia kufanya kitu bila maamuzi yangu.
Pole sana. Kuwa na amani. Niliona unajua chelewa chelewa utaikuta mtoto si wako.
Sawa, mimi sijakataa. Lakini kumbuka mimi wazazi wangu wamefariki siku chache zilizopita nyuma. Bado niko na maumivu ndani ya moyo wangu. Bado nina maumivu ya kifo cha mama yangu. Alafu isitoshe nafikiri na kijiji mimi watanichukuliaje?
Na ndio maana hili jambo nikataka kulifanya haraka sana, ili mimi kwako niwe baba na wewe uwe mama kwangu, nikutoe upweke.
Wakana kijiji wewe usiwashughulikie. Wao waje kusherekea tu. Nafikiri
Basi sawa. Lakini mimi sijafurahi ulichokifanya. Utakiwa ungenishirikisha kwanza kabla hujafanya maamuzi yako.
nasema pole sana, nimekukwaza. Nimekukwaza sana. Naomba sana. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe malikia wangu.
Basi sawa.
Naomba jibu langu basi.
Nitakujibu nini wakati ushatangaza kila kitu?
Unajua sisi wengine tunakosa usingizi kulala. Kila ninapolala na kuona uko ubavu wa kushoto. Nataka kulifanya hili jambo haraka, uwe wangu. Mimi napenda uwe unapita mlango, naona? Kuwa na amani basi. Kuwa na amani. Hebu angalia mananasi yetu yalivyopendeza. Usisikilize maneno ya watu kisimani.
Asalamu alaykum shehe wangu, Sheikh Kambi mwenyewe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Shehe mwenyewe.
Ndo mimi.
Kweli wewe, kweli wewe shehe.
Ah, sio sheki vile sana kufoji labda.
Kweli.
Mimi si swali kama wewe.
Eh?
Si swali.
Ah, dini imani kweli shehe wangu.
Au sio?
Dini imani. Unaweza kwa kila siku kwenda msikitini swala tano, lakini wewe dhambi zako hata yule ambaye swali.
Mwingine shehe afuga majini.
Ushaelewa? Mtu anayali kwenda kunwa hilo. Imradi tu angamize kijiji.
Afu aifanya swali.
Afu afanya swali.
Anayumba kama.
Si bora hata nyewe mnajiita mnakula mipango.
Hatuna ugomvi na mtu.
Mwala midundo.
Wala hatuna shaka na mtu, tunaishi vizuri na watu. Kwa hiyo kuliko wao wanaifanya swali na kwenye nyumba za ibada nyumba za Mungu afu wanafanya mambo ya ajabu.
Kweli.
Vipi lakini?
Ah, salama kabisa shehe wangu. Salama kabisa, lakini we mwenyewe wanjua Mpemba.
Mzee mpya mpya.
Ah, mimi habari zangu mpya.
Nakubali.
Na kutia habari, wakosho na habari, waenda kuitangaza habari.
Ile kuna nyingine zinahuzunishaga bwana muda mwingine.
Ukiona ya kuhuzunisha unajua wakuta habari nzito.
Ndio maana.
Ndio maana unkuta mwingine halia kwa sababu akuta ile habari siku hiyo ya mwingiza nzito, akuta habari nzito, habari inauma.
Ya leo itakuwa nzito sana, nipe sasa. Naona kama
habari ya leo kweli, yule msichana wetu hapa kijijini yule nesi wamjua.
Yupi? Kuna wazuri wengi hapa kijijini.
Sasa kuna mzuri hapa kijijini kama Mariedo?
Ah, Mariedo hakuna.
Eh? Wewe mwenyewe umuelewa yule binti.
Ya ukweli sana.
Lakini sasa cha kushangaza yule mtoto kiukweli, hata kakum yule mzee Dumelu.
Kibigi kile.
Kwanza yule mtoto mimi kwanza nampa ujasiri yule mtoto ana roho. Yule mzee Dumelu yule kwanza anatembea na kijiji. Ushawahi kumkuta show zake?
Show zake sio sana sababu mimi na yule tuko mbali mbali na muogopaga sana sababu sio kiongozi.
Yule ukimkuta anatembea yule kwanza unamkuta anatembea na jahazi.
Tagi ubao.
Unaweza kushangaa leo waziri mkuu kaja kutembelea kijiji hichi.
Kumbe mwenyekiti tu.
Kumbe Dumelu huyo. Ana jeshi la peke yake.
Mwili mnene wewe. Mwili mkubwa.
Sasa yule mtoto yule ti kweli yule anamwacha Morgan yule mtoto aenda kwa yule mzee kwanza midevu chelwa.
Labda kuna jambo sababu Morgan sio matukio yake labda naona kama
lakini kiukweli sikatai, maana unaambia mapenzi hayana umri.
Kabisa.
Utamu hauna umri.
Kabisa kabisa.
Utamu hauna umri. Sio kule Zanzibar unasema utamu hauna umri. Sasa shangai kweli mtoto kwenda kumfuata yule mzee yule. Huwezi jua shehe wangu.
Au labda huwezi kupata mambo mengi. Kwa kwanza mzee kiongozi. Pili usijua ana hela. Morgan naye
Eh?
Sema wanawake bwana weleki.
Wana ujasiri.
Wakumwacha Morgan.
Ana lo. Aweshe wangu kambi wao unaje kwanza?
Hilo swala bwana da. Tatizo huyu kiongozi Dumelo. Morgan naye mwanaharakati kama unavyojua. Mchezo wa mbele itakuwaje? Sipati picha hapo mbele itakuwa vipi? Sababu da. Sio Morgan hapo kwa kubali kushindwa.
Yaani kama picha waangalia picha wasema kwamba hapa bwana tuweka maiki chini hatutafsiri hadi vitendo kama kwenye mpira.
Tuache wenyewe.
Tuache huko dakika 90 huko.
Wapambane. Sema du. Ule Dumelo hana ujanja kwa Morgan. Sema kwa sababu Dumelo serikali. Ndio sababu labda kidogo atakuwa atamsumbua lakini
Kwanza mimi hiyo siku hiyo ambapo akikutana kweli hiyo kama walivyosema weye, vita
si mchezo.
vyake vya cheche
Wamekutana.
cheche, vita vyake.
Kwa hiyo da. Ndio yao upo umesoma upande gani? Upo kwa Dumelo kwa Morgan? Wewe kama wewe.
She wangu mimi kikweli siku ile tu mimi nikipata mchele nikishiba tu mimi Mpemba ndo nitaangalia wapi nimekoshibia, ndo hapo hapo nitapofurahia.
Na hilo ndio muhimu tu.
Nikishiba kwa Dumelo basi inshallah. Nikishiba huku napo inshallah.
Ukivipi maana nani Morgan ana itikadi hizo za kutaka kwenda kuona?
Sasa washaambiwa kisu kikali si ndo mula nyama.
Ndio.
Lakini yule mtoto yule kwanza noma.
Ila hata kwa Dumelo usipate picha hata kwa msosi wake. Sio Dumelo tu alivyokuwa ni ng'ombe kama yote. Morgan kwa swala la ndoa mimi naomba bado kwa Morgan ni mshikaji wangu lakini Dumelo acha muoe kwa sababu Dumelo sisi wazee mpunga. Sikali sisi tunataka tupata nini?
Tena siku hilo akibagashia hapa, fika pale ukutana, yani anataka hata kama shia akichelewa, unaambia hebu nipe nisalishe mie.
Na mimi hata siku hiyo nataka kidogo mwanangu nibadilishe kidogo sasa baadaye unipe ya kwenu kuna mimi ni uvale mpunga si unajua?
Nitakupa msuli.
Msuli.
Au
Msuli kana nabusha bwana nipe kanzu bwana.
wataka nini shehe wangu?
Kanzu nitembeze kanzu kama ile kanzu yako fulani ya nyeupe.
Wataka kanzu? Ehe.
Tembea.
Asa siku hiyo sitakupa ile pale, kuna ile pale moja limetoa Walabuni Dubai.
Unanipa nini?
Ndio nataka nikubalikiwe siku hiyo.
Unania gani na
Asa kwani unaogopa nini? Wewe ushalipiwa?
Wewe ni kanzu Dubai nipe nini?
Wewe ushalipiwa.
Nipe hapa hapa tusitaki Dubai.
Wewe unataka nikupe za hapa hapa.
Hapa hapa sitaki Dubai.
Za Dubai utapagawa.
Mbona Dubai kanzu Dubai wewe?
Za Dubai utapagawa.
Unatisha namna kwa nini nipe kanzu Dubai?
Basi mimi nitakupigilia hapa hapa.
Nipe hapa bongo.
Za hapa hapa Bongo mimi nitakupigilia hapa hapa kweli wangu we kambi mpaka mwenyewe utafurahi.
Sawa, sitaki ndugu yangu.
Mariedo, nashukuru tumeishi vizuri hapa kijijini mimi na wewe. Na kikubwa zaidi ni kwamba tumeishi kama ndugu sasa. Ingawa Morgan hayupo, lakini namshukuru Mungu, ila kikubwa ni kwamba najiandaa kuondoka. Nafikiri ndani ya siku hizi mbili, kesho, kesho kutwa naweza nikaondoka.
Sawa, ila mimi nikupe shukrani zangu za dhati kwa kunisaidia. Najua umenisaidia sana mpaka sasa hivi naona, nikushukuru kwa hilo.
Sijali.
Sina kikubwa cha kukulipa wala sina chochote cha kukulipa zaidi ya kukuambia asante. Ila nilikuwa na ombi jingine. Nilikuwa naomba uendelee kuvuta muda, usiondoke ni mpaka siku yangu ya harusi. Yaani ile siku ambayo mimi naolewa, nataka na wewe pia uwepo.
Hapana. Naomba niondoke, afu siku ya harusi yako nitakuja. Lakini ngoja nikuulize swali. Kwa hiyo umekubali kabisa kuolewa na Dumelo?
Ndio.
Ina maana humpendi tena Morgan?
Mimi simpendi Morgan kwa sasa. Wala siwezi kumfikiria. Pia siwezi kumfikiria mtu ambaye tayari ameshakufa. Na hata kama angekuwa hai, wala nisingekuwa na mahusiano naye wala nisingempenda tena. Kwa alichonisababishia kifo cha mzazi wangu, mamangu na mdogo wangu, kwa kweli nisingeweza kuendelea naye na mahusiano naye kabisa. Yule ni shetani. Unajua kuwa ni muuaji.
Mariedo, kwa hiyo unahisi Morgan ni shetani kuliko Dumelo?
Nafikiri wewe humjui Morgan vizuri kwa sababu alikuja tu akakuchukua kijiji cha pili na akakuleta hapa kijijini kwetu. Sisi ndo wazaliwa wa hapa. Sema tuachane naye. Naomba ulifikirie ombi langu tu ya kwamba kabla ya harusi, yaani usiondoke kabla ya harusi yangu. Hakikisha umehudhuria kwenye harusi yangu ndipo uende kijijini kwenu.
Sawa, nitakuja. Siku ya harusi ikifika utanitumia ujumbe au utakuja mwenyewe, si unapajua kijijini kwetu. Utakuja, utanichukua, tutakuja.
Toa. Haya vipi babangu, mbona umelala?
Najisikia homa sana mama.
Pole. Na kweli mwili una joto. Sawa basi mimi ngoja niende zangu ndani huko nikafanye shughuli zangu ili nikupeleke hospitali.
Sawa.
Lakini shuleni huko umetoa taarifa kama unaumwa?
Hapana, sijatoa taarifa yoyote.
Basi sawa, ngoja nimalize kazi zangu hapo nikupeleke hospitali. Mimi nikikutana na mwalimu wako nitatoa taarifa. Sawa? Maana nikakuacha hapa, maana homa unavyoijua, naweza likatokea la kutokea nikakukosa kama nilivyomkosa babako.
Usifikirie hayo mama, hakiwezi kutokea kitu kama hicho.
Homa homa mwanangu. La shamba nitaenda na nani? Nishazoea tuko wawili babangu.
Mama, wewe pumzika tu, sio lazima kila siku uende shamba.
Baba wewe, na yale mazao kule shamba inakuwaje?
Si utaenda kuangalia angalia tu, mimi nitapona, usijali mama.
Haya basi ngoja nende nikamalize shughuli zangu humo ndani ili nikupeleke hospitali.
Sawa, lakini usio na wasiwasi, maradhi ni kawaida tu.
Sawa. Unanipa moyo. Lakini unaumwa. Yaani mwili unachemka kabisa mwanangu.
Usio na wasiwasi mama, nenda kamalizie kazi. Niache nipumzike.
Basi sawa. Nikukorogee uji au nikupe tu hata ugali utakula?
Sijisikii kula sasa hivi.
Ni bwana mgonjwa akiumwa kisha nambia mambo asijisikii kula ndo anaponivunja nguvu kabisa.
Sisi njaa, nenda, usio na wasiwasi.
Basi na mimi sitakula mpaka hapo jioni nitakapokupeleka hospitali. Sawa babangu?
Hapana.
Kweli sitakula.
Basi nikorogee, lakini na wewe ule.
Haya.
Unaenda wapi sasa? Njoo mnyoshe baba huyu, mimi nikafanye kazi zingine. Si umeona pale mpunga hujatwangwa mpaka sasa hivi. So unatoka unaelekea wapi?
Mimi mdai siku hizi nimekuwa mfanyakazi, si ndio? Eh? Huyo unasema ni mnyosho yeye hana ndugu.
Unasemaje?
Eh? Alafu isitoshe, wewe si ndio mke wake? Si ndio alokuoa?
Mwanangu, majibu gani haya?
Usiniambie majibu gani? Alafu naomba nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kusaidiwa huo mzigo, waite ndugu zake au wewe alokuoa mwanamke wake ndio umnyoshe. Sio mimi. Hamjaniweka umndani kama mfanyakazi au kusema kwamba mmeniajiri kumhudumia huu mzigo. Huu mzigo wa kwako.
Una mapepo kwani? Nakuuliza, una majini wewe? Una nini? Umelogwa? Maneno gani unayaongea? Usipomhudumia wewe huyu atamhudumia nani? Eh? Wewe si baba yako huyu? Baba yangu mimi? Nakuuliza, baba yangu mimi huyu?
Wewe babangu,
Uwe na adabu Siwema. Uwe na moyo wa huruma. Acha kuwa na roho mbaya wewe. Umerithi wapi hiyo roho?
roho mbaya, chuki nazijenga wenyewe. Na mimi sijakaa humu ndani kama mfanyakazi au mtu ambaye nimeajiriwa au nesi. Huyo una wifi zako, una wadogo zake hawa, una mashemeji zako. Kwani usiwaite waje kukusaidia?
Sawa Siwema. Siwezi kumuita mtu ambaye aje kunisaidia kumuuguza huyu mzee zaidi yako wewe.
Basi mimi
Wewe ndo mwanae. Wewe ndo binti yangu mimi. Tunapaswa kusaidiana mimi na wewe kumuuguza.
sio kwa huo mzigo. Yaani hata ungekuwa ni wewe, yeye ndo angekuwa jukumu lako wewe kumhudumia, sio mimi. Alafu unanichukuliaje wewe? Eh? Siku nyingine nikiwa natoka naenda kwenye mambo yangu, sipendi kunisimamisha kwenye mada kama hizi.